Kwa vile vile. Kwa hiyo nafikiri kuna wachezaji anahitaji kuwaona in competitive setups, lakini pia competitive setups za aina gani? Kwa mfano kuna mchezaji labda maybe kama Nasoro Kapama, Vincent huyu Akpan, tumesikia kocha hajaridhishwa nao, maybe ni kwa sababu bado wana viwango vile vile Kagera Sugar, Coastal Union, na kocha yeye anatafuta kiwango ambacho ni at least somewhere near CAF level, si japo sio juu kule kabisa, ila somewhere near. Na hata baadhi ya wachezaji kwa mfano wachezaji wapya unaweza kukuta mtu kama Okwa Nelson, yes, alikuwa anatoka Rivers United, wamecheza mashindano ya CAF, lakini for how long, kwa uzoefu gani alionao? Ukiangalia performance yake bora hapa dhidi ya Yanga, but it was against a team ambayo kwa miaka kama 4 hivi imekuwa haiko kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo hata baadhi ya wanaotoka nje maybe bado sio CAF level. Kwa hiyo mashindano kama haya na haya ni majaribio ambayo Simba nafikiri wanayafanya. Ile Super Cup yao wakati ule ilikuwa na idea kama hii kwamba kuwapa wachezaji angalau ile feel ya mechi za kimataifa na level yake, kwa sababu nafikiri baadhi ya watu ambao huwa wanatusikiliza tukizungumza mpira wakati mwingine hawana idea ya utofauti mkubwa uliopo baina ya mechi ya kawaida tu ya ligi kuu ya Tanzania bara na mechi ya kawaida ya CAF ambayo anakuja hapa Orlando Pirates, anakuja hata hapa Pyramids, sio hata zile mechi dhidi ya wakubwa, zile timu ambazo at this time tunaziona ziko level sawa na Simba katika mazingira ambayo kinapigwa pale uwanjani, ambaye ana uwezo aweze kushinda. Kwa hiyo nafikiri mashindano haya lengo lake kubwa ni hilo, na kocha bila shaka atafaidika kuwaona baadhi ya wachezaji.
Lakini Wilson Huruma, Simba anakwenda kucheza mashindano muhimu kwa sababu pia ana michuano ya kimataifa kama alivyosema Jeff. Anakwenda wakati ambapo anawakosa wachezaji muhimu kwa sababu wameitwa katika timu ya taifa. Umeona katika upande wa magolikipa Beno, Aishi Manula wote hawapo. Mwalimu anakipata kile ambacho anahitaji kukipata kwa sababu kuna mashindano ya kimataifa, kuna ligi imeshaanza, anapata kile anachokihitaji mwalimu.
Of course angependa pia kuwepo na hao wachezaji. Tunazungumza nine players, sio? Nine players ambao wamekwenda kwenye national team.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ni disadvantage ambayo mwalimu anaipata. Lakini katika hali ya kawaida angependa kuwa nao. Angependa kuwa nao kwa sababu hii ni aina ya michuano ambayo Zoran angependa sana, kwa sababu so far kwa namna ambavyo ligi imekwenda, mimi nimeshazungumza kwamba of course Simba amepata maximum matokeo kwa maana ya alama 6 kwenye mechi mbili, lakini to me haikuwa ni performance ambayo unaitegemea kutoka kwenye kikosi cha Simba. Bado team coordination inatafutwa, but team chemistry,
Bado unaona hapo kwenye asilimia 65 au 70 hivyo, hawajakaribia hata 80.
yes, bado. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mwalimu bado anavitafuta, na kwa bahati mbaya ambayo yuko nayo Zoran pamoja na targets ambazo amepewa, kwa sababu msimu huu tunaambiwa amepewa target 5, Amepewa target 5 na tayari moja imekwisha kuondoka kwa maana ya kufungwa kwenye Community Shield. Kumesalia na ligi, Azam Sports Federation, lakini pia unakumbuka pia ana target kwa ajili ya semifinals ya michuano ya CAF, na ukizingatia amepewa mkataba wa mwaka mmoja, so ana vitu vingi vya kufanya kwenye timu, kufanya ifike hatua kwamba awe na uhakika kupata matokeo, lakini pia awe na uhakika wa kupata performance, kwa sababu timu ikiwa inashinda alafu kuna performance, manake una ahadi kwamba unaweza ukashinda kwa mfululizo kuliko timu ikishinda performance, yes, performance yake haiko sawa sawa.
Alafu ucheze vizuri.
Kwa hiyo anaitafuta hiyo hali, usimeelewa, anaitafuta hiyo hali aweze kuipata, na ugumu wa mechi kama hizi unaweza ukamzalishia maswali ambayo yeye angetamani kuweza kuyaona.
Okay.